Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Halo.
Hey bro, mambo vipi?
Sasa mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kwema kabisa. Zae.
Fresh kabisa, unaongea na Charles Michael kutokea BM Online TV.
Ndio unaongea na Maki hapa.
Niambie bro.
Kwema, mambo vipi?
Kama kawaida Mark. Sasa kuna malalamiko ambayo unayafanya kupitia mitandao ya kijamii
Eh, ndio.
kwamba Dr. Solly amekuibia nyimbo ambayo yeye mwenyewe ameiachia hivi karibuni inaitwa Chuku. Inasemekana hii nyimbo ni ya kwako.
Ndio.
Ehe, na wewe pia umeonyesha kulalamika kupitia comment ambazo na comment kwenye social network ya ehe.
Instagram. Mm.
Kwa upande wako wewe unazungumziaje hilo swala?
Ah, kwa upande wangu mimi kusema kweli kweli ile nyimbo aliimba. Na hiyo nyimbo alikuwa anahitaji toka mwaka juzi 2018.
Ndio.
Kutaka nitoe kwa sababu nilikuwa na mpango wa kutoa pale ambapo nitakuwa tayari. Yeye na producer walifikiana huko kwa sababu mimi sikumwacha. Kwa ile nyimbo wakaenda wakaifanyia kuirudia kwa H4 studio kwake.
Naam.
Kwa hiyo ndio hivyo ikawa imetoka pasipokuwa na taarifa yoyote kutoka kwao. Nikawapigia simu kabla sijaweka comment kwenye Instagram page ya huyo msanii anayejiita Dr.
Yep.
Solly.
Yep.
Basi nika producer nipigia simu ananiambia kwamba naye hajui. Unaona alivyokuwa mnafiki.
Mhm.
Kumbe wamechukua data wameenda kwa H4 wameingiza tena upya.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilichokifanya nililaumu kwa sababu sikujua kwamba inakuwaje. Mwachie anavyotaka. Na mimi nitatoa kwa mimi ninavyojua, naye afanye kwa anavyojua, kwa sababu si ni mbinu yote yeye na producer. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote japo amesample ile imesample hiyo.
Ah, okay. Kikawaida watu wengi sana wanashangaa kwa sababu watu wengi sana wamezoea kuona wewe ukiwa unapiga picha na vitu mbalimbali kama hivyo, wanashangaa inakuwaje tena mjamaa anasema nyimbo yake huku yeye hawajawahi kukuona ukifanya mishe za usanii kabisa yani.
Wewe ndio mimi najua kuimba, lakini mimi sijawahi, yani sijaifanya serious game kwa sababu of course ninapenda tu kwa ajili ya it's my passion kufanya kitu kile na ninapojisikia, ila sio kwamba nina nyimbo nyingi. Mimi na nyimbo nimerekodi toka 2006, muulize Koyo. 2006, 2000, 2010, 2009. Koyo MC huyo muulize, ananijua vizuri. Studio moja nimeimba kabla hata Koyo hajafikiria kutoka. Nafanya game.
Ah, ulikuwa na
Lakini wengine kwa sababu maisha yetu sisi yalikuwa tofauti, sio kwamba eti usanii ndio unakuweka ndio utakutoa, hapana.
ah,
Unafanya tu kama starehe.
before ulikuwa unafanya ngoma zako katika studio gani?
Kuna producer mmoja alikuwa zamani 2009 anaitwa Priscilla.
Nani?
Priscilla.
Ah, P Sira.
Mshikaji yule.
Ah, okay.
Ananijua vizuri. Unaelewa?
Nakupata, nakupata.
Kwa hiyo sasa hata kabla hapo nilipokuwa na studio ya audio na audio na picha, nilikuwa sifanyi serious kwa sababu nilikuwa nafanya tu pale ambapo napojisikia.
Ah, okay. Sasa hii hapa nyimbo hii ambayo imeleta mzozo kidogo inaitwa Chuku. Wewe ulirekodi kwa kupitia studio gani?
Hiyo nyimbo ni rekodi studio yangu inaitwa Mark Studio, iko ilikuwa pale Kirumba.
Ah, kwa hiyo ngoma ilikuwa kwenye studio yako mwenyewe.
Yeah, studio yangu. Na James Babu huyo producer alikuwa anakuja pale kama producer tu, kwa sababu kama demo, kwa sababu mimi hapana aliniomba. Producer wengi mbona nimewasaidia kwa maisha yangu, akiwemo yeye James Babu, akiwemo mshikaji mmoja yuko kwa mimi anaitwa nani, anaitwa Mudi Hood, kama unamfahamu Mudi Hood.
Okay.
Okay, Mudi Hood ananijua, ananifahamu.
Okay, sasa ilikuwaje mpaka ngoma hii hapa ikafika kwa Dr. Solly? Ni producer wako alivujisha au ilikuwaje kuwaje? Nini mchezo ulifanyika hapo mpaka ngoma ikamfikia Dr. Solly na yeye mwenyewe akaibrand kwamba ni ngoma yake?
Hiyo ngoma inaanza. Hiyo ngoma siku inatengeneza beat ya hiyo nyimbo, nilikuwa studio na producer, nilikuwa nahitaji nifanye ngoma track moja tu trap, kwa sababu mimi napenda trap, na yeye alikuwa kwa studio na samba na beat, akaniita kwa sababu mimi aliniita, wewe Mark, hebu njoo usikie hii ngoma, tunafanyaje?
Eh? Ndio. Ah,
Unaelewa?
yep.
Mimi huwa napenda nasikiliza, afu nikishasikiliza nasema bwana, hii iko poa.
Sawa sawa.
Nilichokifanya nikamwambia ipo poa, ngoja mimi niingize vocal. Nakumbuka ilipita kama masaa kadhaa hivi, na mimi yule Fide Montana
Okay.
alikuja ameniletea complimentary ya Chuku, ilikuwa inafanyika kwa Depressed Hotel.
Sawa.
Sawa.
Nakupata?
Kwa hiyo nilipofika pale nasikia ile complimentary ilikuwa imeandikwa chukuchuku, elewa.
Yep.
Sasa kama imeandikwa chukuchuku, mimi idea pale pale nilisample kutoka kwenye ile complimentary.
Sawa sawa.
Sasa nikaiwaza nikasema chukuchuku, at least kwamba nilikuwa nazungumzia kipindi cha chukuchuku.
Ah, okay.
Unaelewa?
Nakupata.
Kwa hiyo baada ya hapo hivyo mimi nikawa nimefanya nini? Mimi nikawa nime sample ile jina kwa beat ile ambayo ilikuwa natembelea, ambayo ni ile beat ya chukuchuku.
Ah, okay. Poa. Sasa swali la mwisho kwako, vipi umejaribu kumtafuta labda Dr. XOLLY kumuulizia bana, inakuwaje ngoma, mbona hii ni ya kwangu, alafu inakuwaje tena umeweza kuirelease na nini?
Sasa yule dogo anajiona ni star wakati bado hata star. Alafu star wenyewe mimi, yani mimi mwenyewe ndo nimemfanya awe star. Afu japo kulipa mimi photographer ile ana hela kulipa mimi. Yaani hilo analijua sehemu mwenyewe. Mimi nilikuwa namvimbia. Mimi siwezi nikapiga msanii kwa niba buku ni huku mbili. Hii figure tu kama wewe mwenyewe ndiye status yangu akuone kama anafanya kazi na wasanii wapumbavu kama wale. Dogo ana hela. Sasa hela kazi kusumbua watu.
Basi poa sana, shukrani kwa time yako bro. Till the next time, tutakupigia kama tutakuwa na swali lolote au tutakuwa na shida yoyote ya kukutafuta. Asante sana brother.
Karibu sana, haina noma ndugu.